情最残忍的模样。
Hey, you know what time it is, right?
Rapper Khaligraph Jones has released his third studio album dubbed Invisible Currency.
OG is OG because of the currency that I have is invisible.
A lot of people, including myself, got to that place yenye Mungu kweli anatusikianga tukiomba, and people give up. Yeah, and unfortunately we are that generation. It happens sahi ama if it's not happening sahi tuendelee.
The annual festival, which happens every March, celebrates the cultural diversity in the university community, where they showcase and experience food, music, dress, and language of the various represented cultures.
African rappers, you need to get up on your feet, rap your people, your city, your home.
Are you an aspiring candidate in the upcoming general elections? Do you want your agenda and manifesto to reach your voters effectively? At KBC, we have the most comprehensive and credible online platform that has profiles of all prospective candidates. Log on to www.kbc.co.ke/2022 aspirants and let Kenyans know more about you, your past achievements, your manifesto, and your development agenda once you get elected to office. What's more, the website is easy to navigate. We will create your profile, post pictures and short videos with your campaign messages at affordable hosting fees. Log on to www.kbc.co.ke/2022 aspirants today and establish your brand authority as we lead towards the forthcoming general elections.
Iko pahali pengine katika Kenya unapendwa zaidi. Labda sijui kama tutapata kikombe namba 1 au namba 2, sijui.
He would go down in Kenya's history as one of President Daniel Arap Moi's most trusted allies. In the next edition of the Cabinet, we feature Sharif Nasir bin Taib, a man credited with popularizing the KANU party in the coast region in the 70s, 80s, as well as the 90s.
Na mtazamaji, huenda umepanda milima na mabonde ukitafuta habari ya kiki na tendeti. Usichoke mtazamaji, kwamba hiki ndicho kituo ambacho unakihenzi na kukisharifu zaidi. Tarehe ni 21 mwezi wa Machi na mwaka ni wa 2022. Popote ulipo, hujambo na karibu kwa dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo.
Jina langu Ben Chumba, sema nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye Twitter, Facebook na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Pia unaweza nifuatilia katika mtandao wa Facebook Ben K Chumba, bonyeza like alafu wache ujumbe wako pale. Lakini kama ilivyo desturi, mtazamaji, nakupa baadhi ya taarifa kuu. Hivi ni vya mshahamu. Serikali yajibidiisha kurejesha hali ya utulivu Elgeyo Marakwet baada ya mauaji ya watu wawili hapo jana.
Jimmy Richard Wanjigi do accept to be the Safina Party candidate.
Do accept to be the Safina Party candidate.
Chama cha Safina chamuidhinisha Jimmy Wanjigi kuwa mwaniaji wake wa urais.
We do not need cell phones in examination centers, except 2 cell phones for emergency purposes.
Na ni simu mbili pekee zitakazoruhusiwa kwenye vituo vya mtihani wa kidato cha nne, asema Waziri Magoha. So dakta na karibu mtazamaji, jina langu Ben Chumba. Tunaanza na taarifa yenye kufungamana na masuala ya usalama ambapo usalama umeimarishwa katika kaunti ya Baringo baada ya kisa cha hivi majuzi ambapo watu wawili waliweza kuaga dunia. Msimamizi wa masuala ya usalama katika eneo la Rift Valley amesema kwamba maafisa zaidi ya usalama wamepelekwa katika eneo hilo kuhakikisha usalama umezinduliwa. Kumbuka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa karibu na tutazidi kukupasha zaidi. Ya kata ya Koitilial, kaunti ndogo ya Marakwet Magharibi, na kuwaua watu wawili huku wengine saba wakiuguza majeraha mabaya. Miili ya waliouawa imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya matibabu maalum ya Iten, huku wale waliojeruhiwa wakitibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Iten na ile ya mafunzo na matibabu maalum ya Moi mjini Eldoret. Wakati wa uvamizi huo, majambazi hao walivunja maduka na kuharibu pikipiki kabla ya kuiba ng'ombe 600.
Close to 200 bandits, all of them armed and spraying people with bullets in a center, spraying everything, shops, and it is near Koitilial Secondary School, Koitilial Vocational Training Center, Koitilial Primary, and the irrigation scheme.
Shambulizi hilo ni la hivi punde baada ya shambulizi jingine kushuhudiwa siku ya Jumamosi ambapo mifugo waliibiwa. Viongozi na wakazi wa eneo hilo wameshtumu kitendo hicho na kutoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka ili kukabiliana na hali hiyo na kuzuia visa vya watu kupoteza maisha na mali.
Sasa ni miezi miwili imepita, Matiang'i hatujakuona, hatujaona watu wako wakifanya kazi, ila kwamba ng'ombe wenye wamechukuliwa wanaenda kwa wapi?
We don't know how powerful these guys are. Mr. President, please tell us if these guys are more powerful than the government. Let us get to know.
Saa chache baada ya shambulizi hilo, kamishna wa eneo la Rift Valley Mohamed Maalim amesema usalama umerejeshwa. Akikutana na maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Laikipia mjini Rumuruti, Maalim alitoa wito wa ushirikiano kati ya jamii za eneo hilo na serikali katika kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hilo.
We want to see prompt response on the part of our security agencies. They have been doing very well, but we want to see more response. If possible, create even a buffer zone between the Tiaty and the Marakwets.
Kwenye masuala ya elimu ni kwamba ni rununu mbili pekee mtazamaji zitaruhusiwa kwenye kituo cha kufanya mtihani wa kidato cha nne KCSE ili kupunguza visa vya udanganyifu wa mtihani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema hayo huku mtihani huo wa KCSE ukiingia wiki yake ya pili. Wycliffe Okech na taarifa kamili.
Profesa George Magoha alikuwa jijini Kisumu kukagua mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha nne ambao umeingia wiki yake ya pili. Magoha akiwahakikishia watahiniwa kuwa kutakuwa na uadilifu kwenye mtihani huo, huku akipuuzilia mbali madai ya baadhi ya vyombo vya habari kuwa kuna udanganyifu kwenye mtihani huo.
A leakage in an exam means that you have the paper way ahead of the process, several days or even a month before, like used to happen. When our children are already in the classroom, the people who are breaching the integrity of this exam, and they are very few, they are doing so to justify the money that they have collected from stakeholders who don't value their children.
And I don't think they are going anywhere. And when I give you my own assurance as the head of the education sector in this country that the examination has not leaked, take it to the bank.
Kwa minajili ya kuimarisha juhudi za kuzuia visa vya udanganyifu, Waziri Magoha amesema msimamizi mmoja wa kituo cha mtihani na afisa mmoja wa usalama
Kwamba kama sehemu ya suluhu za muda mrefu, serikali inajibidiisha kuustawisha muundombinu wa maji ili kukabiliana na uhaba wa mara kwa mara wa maji.
We are looking at the livelihoods and the adaptability in terms of the production. We know the climate change is real. So in terms of if the precipitation is reducing over years and the climate information is providing that, then what adaptive mechanisms do we put in place for the local livelihoods to be able to flourish?
Kaunti 23 zilizoko katika maeneo kame kwa sasa zinakumbwa na ukame, huku Wakenya milioni 2.8 wakikabiliwa na baa la njaa. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.
Na mtazamaji, hapo zikiwa zimekatika takriban dakika 9 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, na tupa jicho katika mitandao ya Facebook na naona wengi mnazidi kutizama matangazo haya. Enos Omondi unasema uko ndani ya KBC saa 1 jioni. Steve Matiba ukiwa Kiambu, tumeupata ujumbe wako. Alafu Murimi Augustine na Frederick Oyalo, nyote mkite ukurasa wetu wa Facebook. Tunazidi mtazamaji kukupeperushia matangazo haya, usiende mbali kwani bado tumekuandalia taarifa kemkem ikiwemo makala Usije Sahau, ambapo hii leo tutakwambia ni kwa nini mtaa wa Babadogo hapa Nairobi ulipewa jina Babadogo. Kwa hivyo usiende mbali kwani habari zaidi ni kwa muda wa kalenda dufu.
Harambee! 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 Na mashamba yetu harambee! Na mifugo yetu harambee! Na serikali yetu tukufu harambee!
Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Ugonjwa wa TB sio uchawi. Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB ina tiba.
Nilitibiwa TB, nikapona na niko sawa.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Kama iko pahali pengine katika Kenya unapendwa zaidi. Labda sijui kama tutapata kikombe namba 1 au namba 2, sijui.
He would go down in Kenya's history as one of President Daniel Arap Moi's most trusted allies. In the next edition of the Cabinet, we feature Sharif Nasir bin Taib, a man credited with popularizing the KANU party in the Coast region in the 70s, 80s, as well as the 90s.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780.
Makundi husika. Aidha, maafisa zaidi wa usalama wamesajiliwa na vifaa zaidi kununuliwa ili kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi. Matiang'i alikuwa akiongea alipokutana na washirika wa kimaendeleo jijini Nairobi.
And our meeting is held in the context of fostering those relations and ensuring that we work very closely with our development partners. And when there are issues to be discussed or issues to be raised, including on how we are preparing ourselves for the general elections, we are able to be forthcoming and forthright with our partners and respond to them effectively as we have done this morning.
Na ni rasmi sasa, mtazamaji, kwamba chama cha Safina kimemuidhinisha mfanyabiashara Jimmy Wanjigi kuwa mwaniaji wake wa urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wanjigi amesema kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa kusitisha mfumo wa zamani na kuboresha uchumi wa taifa hili. Wanjigi ambaye tayari ameonyesha kuegemea muungano wa Kenya Kwanza Alliance alimwalika naibu rais William Ruto kwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo.
Mamia ya wajumbe wa chama cha Safina walikusanyika katika ukumbi wa Bomas of Kenya ili kumuidhinisha mfanyabiashara Jimmy Wanjigi kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Kenya.
So help me God.
So help me God.
Huku akitaja uchaguzi mkuu ujao kama Itwika, kumaanisha mabadiliko ya kizazi, Wanjigi alitoa wito wa kusitishwa kwa mfumo wa zamani. Alidai kwamba umewafanya Wakenya wengi kuwa maskini.
We are ushering in Itwika, a break from the old order of personalities, positions, and unmitigated greed for power. It is our resolve to give our country a different leadership, to cement a progressive, irreversible gains in our governance and institutional arrangements.
Wanjigi alisema kuwa analenga kuanzisha uongozi mpya nchini ambao utaimarisha uwezo wa mamilioni ya Wakenya wasiokuwa na ajira.
Out of 17 million employed Kenyans, 17 million, munashika hiyo? Only 79,000 earn 100,000 shillings a month. 100,000 shillings a month. That is less than $1,000. Ulimwengu.
Naibu wa Rais William Ruto ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo alitoa wito wa kuwepo kwa mwamko mpya Wa kiuchumi nchini.
Our competitors believe this is a constitutional moment. We believe, together with Safina, that this is an economic moment in the history of our country.
Mojawapo ya mashujaa wa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa humu nchini, Paul Muite, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Safina, aliahidi kuongoza chama chake kushirikiana na chama cha UDA chake naibu wa rais William Ruto na muungano wa Kenya Kwanza kupigania uhuru wa kiuchumi.
That when Safina wins, the president said, we will invite you and UDA to come to the serikali pamoja.
Tujitenge sasa na masuala ya siasa ambapo Wizara ya Mazingira imetia saini mkataba wa maelewano na wakfu wa Green Blue Africa na washirika wengine ili kurejesha na kuhifadhi ekari 10 za msitu wa Ngong Hills. Miche 1000 ya miti ilipandwa na wawakilishi kutoka sekta za kibinafsi na umma katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya misitu kwa usaidizi wa maafisa kutoka shirika la kushughulikia misitu nchini.
Wakenya wameungana na walimwengu kuadhimisha sikukuu ya kimataifa ya misitu kwa kupanda miti 1000 katika milima ya Ngong. Wizara ya Mazingira imetia saini mkataba wa maelewano na wakfu wa Green Blue Africa na mashirika mengine ili kufufua ardhi ya ekari 10 kwa kupanda miti na kukuza ile iliyopandwa.
Ni lazima tupande tuone 99% ya miti iko.
Na community, ningependa kuambia tuko na jukumu kubwa, kwa sababu miti hiyo kufaulu, miti hiyo kusimama, ni majukumu yetu kuhakikisha kwamba mifugo haijavunja na kuharibu. Sote tuwajibike.
Mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau amesema juhudi za kufufua ekari hizo 10 za ardhi zimeanza na kutoa wito wa juhudi za pamoja katika kulinda mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vile vijavyo.
So far, about 166 participatory forest management plans have been developed, and also we have been able to sign 115 forest management agreement between the Kenya Forest Service and the community.
We must be able to give this community a reason why they will see a tree as value, a valuable property. You promote their livelihood.
Kupandwa kwa miti 1000 katika eneo hili la Ngong kunaifikisha Kenya katika hatua ya karibu ya kufikia lengo lake la kufikisha 10% ya misitu humu nchini. Yusuf Far nikiripotia Darubini kutoka milima ya Ngong, kaunti ya Kajiado.
Sauti ya Kenya.
92.9. Hii ni KBC Radio Taifa.
Kila kitu maishani kina sauti, yaleta furaha.
Radio.
Sauti ya elimisha, yahimiza, yatuleta pamoja. Sauti ya Kenya.
Radio Taifa.
Sauti ya Kenya.
Mama, umenigutusha.
Mbona hukuzama?
Na matusi pia unayo.
Safari, hebu achana na mimi tafadhali.
Sijui kama hawa wanangu siku moja watakuja kunielewa.
Anza kuwa rafiki yao kwanza kabla ya kuwa mama yao.
Mimi na Leo hatutaki vita, na Leo yanipenda. He is definitely our son.
Kwenye habari za fulusi ni kwamba Wakenya huenda wakakumbwa na ongezeko la bei za vyakula huku bei za bidhaa duniani zikipanda. Bei za mafuta zimepanda pakubwa huku gharama ya usafirishaji wa ada za mizigo zikiongezwa. Wakenya sasa wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kukinga watu wasiojiweza katika jamii kutokana na ongezeko la bei za bidhaa za kimsingi. Bei za maziwa, unga ngano, mbolea na bidhaa za mifugo zimeongezeka katika mwezi mmoja uliopita kutokana na ukame unaoendelea kushuhudiwa humu nchini na mzozo kati ya Ukraine na Urusi.
Juhudi za kufufua taifa hili zinakabiliwa na tisho kubwa kutokana na ongezeko la bei za bidhaa duniani ambalo limesababishwa na gharama ya usafirishaji mizigo kwa ndege na meli. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu ustawi wa kibiashara lilitoa tahadhari kuwa ongezeko la gharama ya usafirishaji mizigo huenda likapandisha bei za uagizaji bidhaa duniani kwa asilimia 11 na bei za bidhaa hizo kwa wateja kwa asilimia 1.5 kati ya sasa na mwaka 2023. Lakini hii ilikuwa ni kabla ya kuzuka kwa mzozo kati ya Russia na Ukraine. Humu nchini Kenya, bei za bidhaa muhimu za vyakula zimepanda kwa kiwango kikubwa. Ongezeko hilo limeathiri zaidi familia za mapato ya chini ambazo hutumia zaidi ya asilimia 50 ya mapato yao kununua chakula.
A father, I provide for so many. I would like to tell the government that honestly speaking, we are suffering. The basic commodities, especially what we consume every day, the food, bread, wheat, rice, sugar, the prices are skyrocketing, rocketing for us. And we haven't reached even elections. We don't know what's going to happen. Kindly, our president, with his partner, the Prime Minister, Raila Odinga, kindly you guys review the things, the prices of foods. We are having a problem.
Wakenya sasa wametoa wito kwa serikali kushughulikia ongezeko hilo la bei za vyakula, kwani wengi wao wangali wanajikwamua kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19.
The common mwananchi currently is really suffering, yeah? Oil shoots up every day, milk prices go up, flour prices go up. So as a Wanjiku, I would really urge the government to really consider some of the things that they are doing so that they can cater for every other person who earns less than $1 every day.
Shirika la Chakula na Kilimo Ulimwenguni FAO limetahadharisha kuwa ongezeko la sasa la gharama ya usafirishaji mizigo litaathiri pakubwa bei za bidhaa za kimsingi na kutatiza ukuaji wa kiuchumi na kijamii, hususan katika mataifa yanayostawi.
Mwanaspoti, baada ya mwenzangu Ben Chumba kuwajibika, karibu sasa tujitose nyugani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kenya ilinyakua nishani za fedha na shaba huku makala ya mwaka huu ya mashindano ya riadha ya dunia ya ukumbini yakikamilika jana usiku jijini Belgrade nchini Serbia. Kenya iliwakilishwa na wanariadha 10 ambao walishiriki katika fani tano.
Reminiscent of Matt Centrowitz and his victory in Rio in 2016. But Ingebrigtsen just looking over to his side.
Kenya ilikamilisha mashindano hayo katika nafasi ya 22 baada ya kushinda medali mbili ya fedha na shaba. Abel Kipsang alishindia Kenya medali ya shaba jana usiku baada ya kumaliza wa pili katika mbio za mita 1500 nyuma ya Samuel Tefera na Jakob Ingebrigtsen wa Norway.
Beaten. Teferi successfully defends the title. It's silver this time for the seemingly unbeatable Jakob Ingebrigtsen. And a brilliant bronze medal for Abel Kipsang.
Nishani ya fedha ilitoka kwa Noah Kibet aliyemaliza katika nafasi ya pili kwenye mbio za mita 800 nyuma ya Mario Garcia wa Uhispania. Mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 100 ya Afrika Ferdinand Omanyala aliaga mashindano hayo baada ya kumaliza kwenye nafasi ya 4 ya nusu fainali ya mbio za mita 60 kwa wanaume. Beatrice Chebet alijitahidi vilivyo kwenye mzunguko wa kwanza lakini akamaliza katika nafasi ya 10, naye Edina Jebitok akichukua nafasi ya 14 kwenye mbio za mita 3000. Daniel Simiyu na Jacob Kirop walimaliza katika nafasi za 4 na 5 mtawalia katika mbio za mita 3000 kwa wanaume. Ethiopia iliibuka kileleni katika msimamo wa medali baada ya kuzoa jumla ya medali 9, dhahabu 4, fedha 3 na shaba 2, huku Marekani ikimaliza ya pili mbele ya Ubelgiji. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Mtazamaji, nasi hapa hatuna budi kuivulia kofia timu Kenya kutetea hadhi na sifa za taifa hili. Timu za taifa za mchezo wa mpira wa wavu wa ufuoni zitaondoka humu nchini kesho asubuhi kwenda Accra, Ghana kushiriki katika mechi za kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. Timu hiyo inajumuisha wanaume 4 na wanawake 4. Timu ya wanaume ina wachezaji mahiri wakiwemo Ibrahim Oduor, James Mwaniki, Nicholas Lagat na Donald Mushete. Gaudensia Makoha, Praxidi Zagala, Naomi Tona na Veronica Adhiambo wanaunda timu ya wanawake. Patrick Owino atakuwa kocha wa timu ya wanaume. Salome Wanjala ni msimamizi wa timu ya wanawake, ilhali Sami Mulinge ni meneja wa timu ya wanaume. Mechi za kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola barani Afrika zitaanza Ijumaa hii nchini Ghana. Timu 8 zikiwamo wenyeji Ghana, Msumbiji, Nigeria, Kenya, Mauritius na Sierra Leone zitashiriki katika mashindano hayo. Tukiangazia michuano ya kombe la FA ni kwamba Liverpool mukipenda the Reds itacheza na Man City katika mechi ya nusu fainali ya kombe la FA uwanjani Wembley mwezi ujao baada ya kushinda Nottingham Forest bao 1-0 jana usiku. Wakati huo Crystal Palace itamenyana klabu cha Chelsea nusu fainalini baada ya kuicharaza Everton 4-0 ugani Selhurst Park jana usiku.
Liverpool itachuana na Manchester City katika mechi ya nusu fainali ya kombe la FA baada ya kuishinda Nottingham Forest bao 1-0 jana usiku. Diogo Jota alifungia Liverpool bao hilo katika dakika ya 78. Kwingineko, Manchester City iliicharaza Southampton mabao 4-1 na kufuzu nusu fainalini. Raheem Sterling alifungia Manchester City bao la kwanza, kisha beki Aymeric Laporte akajifunga na kusawazishia Southampton. Kevin De Bruyne alirejesha City uongozini dakika ya 62. Phil Foden na Riyad Mahrez waliifungia Manchester City bao la tatu na la nne mtawalia. Katika mechi nyingine, Crystal Palace ilishinda Everton mabao 4-0 na kuibandua kwenye kombe la FA. Marc Guehi, Jean-Philippe Mateta, Wilfried Zaha na Willie Hughes waliifungia Crystal Palace mabao hayo. Kwingineko nchini Uhispania, Barcelona iliicharaza Real Madrid mabao 4-0. Pierre-Emerick Aubameyang alifunga mabao mawili huku Ferran Torres na Ronald Araujo wakifunga bao moja kila mmoja. Real Madrid imesalia kileleni pa ligi kuu nchini Uhispania La Liga kwa alama 66, alama 12 mbele ya Barcelona.
Would not miss, making
Kufikia hapo wanaspoti, taarifa za spoti zinagonga ukuta. Sasa nampisha Ben Chumba tufahamishe jina Baba Dogo litoka wapi. Kama kawaida KD, kesho pia ni siku. Masalamu.
Maridadi kabisa mtazamaji, kama mwenzangu Karanja David aliposema ni kwamba hii leo mtazamaji, tunaangazia eneo la Babadogo na tunaangazia ni kwa nini eneo hili lilipewa jina Babadogo. Kwanza kama ilivyo desturi, hebu tu wasikie baadhi ya wenyeji kabla tujue mbivu na mbichi kuhusiana na jina hili Babadogo.
Babadogo, kuna muhindi mwenye alikuwa ameanza kazi ya light industry hapa, ndio hapa ikuwe na ma industries mingi. Alikuwa ajui Kiswahili, So kulingana na vile alikuja akaelezwa, mwanaume ama kijana anaitwa baba. Sasa yeye alikuwa ameanza tu kuita kila mtu baba kuja, baba dogo kuja, wewe baba dogo kuja. Ndio sasa jina Baba Dogo ikatokezea.
Baba Dogo alikuwa mtu, na kwa kukuja alikuwa amekuja, alikuwa anatembea.
Hakuwa Mkenya.
Hakuwa Mkenya. Baba Dogo hakuwa Mkenya. Ni kama tu missionary.
Na hiyo Baba Dogo kwanza ilikuwa inaitwa Baba Kubwa. Baba Kubwa ikapatikana ya kwamba akijiita Baba Kubwa sana, na kila mtu anaitwa Baba Kubwa, Baba Kubwa. Na hapa ilikuwa wakati hiyo ni wakati wa Kenyatta. Kenyatta vile alikuwa mkubwa zaidi ya Kenya yote, tena kiongozi, ikawa ya kwamba lazima wachange, na huyo akabadilisha jina yake ikawa Baba Dogo.
Wakati alihisi peke yake ile kubwa, akataka watu wakae karibu na ye, akajenga shule, akaenda ka council akasema mletee watoto hapa, shule iko hapa. Akajenga shule ikaitwa Baba Dogo Primary School. Akajenga nini? Akaenda akajenga police station. Akaambia serikali mniletee polisi hapa, ndio kaitwa Baba Dogo Police Station. Akajenga kiwanja ya mpira hapo karibu mahali sasa Catholic iko, akasema mlete watu wacheze mpira hapo. Akajenga manyumba watu waishi hapo mrefu mrefu kama hizi, watu wakaanza kuishi hapo, area ikaitwa Baba Dogo Estate.
Na mtazamaji, wanasema jina Baba Dogo lilitokana na jamaa Muislamu Mhindi ambaye alikuwa raia wa kigeni na mkarimu sana. Baba Dogo ambaye alimiliki sehemu kubwa ya ardhi ya Ruaraka alitoa misaada mingi kwa wenyeji. Inasemekana Baba Dogo alikuta familia za Kariobangi zikimsubiri barabarani na kila mtu angepatiwa senti 20, peni mbili ambazo zilikuwa pesa nyingi enzi hizo. Wakati wa Kariobangi walimuita Baba Mdogo kwa sababu ya ukarimu wake, lakini kutokana na lahaja yake nzito ya Kihindi alirudia Baba Dogo, Baba Dogo. Jina Baba Dogo likadumu na sehemu karibu na shamba lake likawa Baba Dogo. Mtazamaji, hivyo unaweza ukatutumia maoni yako kuhusiana na eneo ambalo uko, iwapo ungependa labda tuangazie katika makala yetu ya Usije Sahau. Mtazamaji, pia ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2022, sitoweza kusahau wale wote walizaliwa siku kama hii. Ni wengi ambao wanaadhimisha siku ya kuzaliwa, akiwemo mwanahabari mwenza Karen Kibet ambaye hii leo anaadhimisha siku kuu ya kuzaliwa kwake. Nafahamu kwamba wale watu ambao walizaliwa mwezi Machi inasemekana kwamba wana kiwango cha uwerevu ambacho ni cha juu, yaani kwa kimombo wanasema intelligent quotient. Kwa hivyo Karen Kibet, popote ulipo, furahia siku yako. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya akiwemo mtangazaji wa lugha ishara Ann Wangechi, mimi sina la ziada. Shukran jazila. Naitwa Ben Chumba, kwa heri.